Nilikuwa nimefika kwenye kifunguo ambacho ni kifunguo sandaka, na nikaeleza kuhusiana na kifunguo cha kwanza ambao ni sandaka ya bengu, ambao nimeeleza kwamba imetumika vibaya na manabii, lakini pia na watu ambao wanajifanya kuwa ni kiwete lakini sio viwete. Lakini pia nikaelezea kuhusiana na sandaka ingine ambao ni sandaka inaitwa malimbuko. Nikasema kwamba hii sandaka ni kifunguo ambacho kinafungulisha ongezeko kwenye maisha ya mtu. Nikakusomea kwenye kitabu cha Mithali 3:10 pale. Lakini pia nikaelezea kuhusiana na sandaka ya kawaida ambayo ni ile sandaka ambao yule mama alitoa, Yesu akasema ndiye ametoa mingi. Hiyo sandaka baada ya kuwa yule mama ametoa, Yesu alipata nafasi ya kuangalia moyo wake. Kabla yule mama hajatoa, Yesu hakuwa na uwezo wa kuangalia ndani ya moyo yule mama. Lakini baada ya kuwa ametoa, anasema bila shaka huyu ndiye ametoa vingi. Kumbe sandaka ni kifunguo ambacho Yesu anakitumianga kufungua mwili, kufungua moyo wako ili kujua moyo wako kuna nini, akajua haja za moyo wako. Yesu awezi akatimiza haja za moyo wako kama haja angalia ndani ya moyo wako ni nini ambacho kiko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa mwanadamu kwa sababu mwili wa mwanadamu sasa ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ujue ndani ya hekalu kulikuwa na mahali kunaitwa Holy of Holies. Sasa katika moyo wa mwanadamu ndio mahali hapo kunaitwa Holy of Holies, ambao sio kila mtu anafaa kuingia pale. Ndio maana maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima. Kwa hivyo katika moyo wako ndio pale mahali ambapo kwenye madhabahu palikuwa panaitwa Holy of Holies. Sasa ili Yesu aingie afungue pale ndani ya moyo wako, aangalie haja za moyo wako, inakuanga ni lazima akatumia kifunguo ambacho kinaitwa sandaka. Ndio maana yule mwanamke baada ya kuwa ametoa sandaka, Yesu akatumia kile kifunguo cha sandaka, akaangalia ndani ya moyo yule mama, akasema bila shaka huyu ndiye ametoa vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ile sandaka haitumiki tu kufungua moyo wako ili kuangalia haja za moyo wako, lakini pia inatumikanga ili kufungulisha mlango ambao umebeba haja za moyo wako ili uzipate. Watu wengi wako na haja mingi ndani ya moyo wao, hawajaomba, lakini washangaa kwamba wanajibiwa na Yesu, kwa sababu huyu mtu huwa anajitoza katika kutoa sadaka. Watu wengi ambao wanatoanga sadaka, ambao wanatoa kutoka moyoni, unashangaa kwamba watu wengi wanajibiwa, wanapata baraka hata bila kuomba. Huyu mtu unaoshangaa kwamba haombangi sana, uko naye kanisani haombangi sana, lakini mtoaji sana. Ujue kwamba amejua siri ya kwamba sadaka huwa ni kifunguo cha kufungulisha moyo wa mtu ili Yesu aone haja za moyo wako na akutimizie. Maombi hayatoshi peke yake, lakini ukitoa sadaka ukakaa kimya, Yesu ako na uwezo wa kutumia sadaka yako kama kifunguo, akaangalia ndani ya moyo wako, akajua ni nini ambacho kiko ndani ya moyo wako, akakutimizia. Ndio maana maandiko yanasema Mungu atatimiza haja za moyo wako. Lazima ndio atimize haja za moyo wako, ujue kutumia hiki kifunguo ambacho ni kifunguo cha sadaka ambacho alitumia yule mwanamke. Yesu akaangalia ndani ya moyo yule mwanamke akasema, bila shaka huyu ndiye ametoa vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Yesu atumie hicho kifunguo ama atumie hicho kifunguo ili kufungua mlango ambao umebeba haja za moyo wako ili uzimiliki kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kifunguo sadaka ambacho ukikitumia vizuri utapata haja za moyo wako. Kifunguo kingine ambacho kinafungulisha mbingu kwa ajili ya baraka zako ni kifunguo ambacho ni fungu la kumi. Kwenye kitabu cha Malaki 3:10 maandiko yanasema, toeni zaka kamili nyumbani mwangu, mkanijaribu kwa jambo hili, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbingu, nikawamwagie baraka hata mkose mahali pa kuweka. Maandiko yanasema hapa mbele, nami nitamkemea yeye alaye. Kwa hivyo fungu la kumi ni kifunguo ambacho kinafungulisha malaika wa Bwana ili wakuwekee protection kwenye mali zako, kwenye utajiri wako. Watu wengi ambao wanapata mali, unashangaa kwamba zile mali hazikai, kwa sababu ndio wanazipata, lakini hawana ulinzi.
hawatoi fungu la kumi. Wako na kazi nzuri, lakini ukiwauliza ni nini ambacho uko nacho hawezi kuonyesha, maana zile vitu zinapatikana, lakini mfuko wao umetoboka. Shetani ametoboa mfuko wao. Pesa anaingiza ndani ya mfuko, lakini ule mfuko unatoboka, inakuwa shetani anaweza aka-access. Kwa hivyo kifunguo cha fungu la kumi kinafungulisha malaika wanakuwekea ulinzi kwenye mali yako, kwenye utajiri wako, kwenye kile chochote ambacho umekimiliki, ama hata watoto wako, hata ndoa yako, hata chochote kile. Fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana utaona kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Ayubu kwenye Biblia. Ayubu alikuwa ni mtoaji sana. Hatuoni akiwa muombaji sana kuliko utoaji wake, lakini ulinzi wake ulikuwa ni bayana. Ndio maana shetani alikuwa anazunguka akiangalia pale ambapo ataingia kwenye nyumba ya Ayubu, anakuwa haoni chochote, mpaka Mungu anakuja anamuuliza, umemuona mtumishi wangu? Anamuuliza kwanza, umetoka wapi? Anamwambia nimetoka kuzunguka zunguka. Ina maana kwamba alikuwa anazunguka mboma ya Ayubu hivi, haoni mlango wa kupitia, kwa maana Ayubu alikuwa anajua siri ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anajua siri ya utoaji. Watu wengi ambao wamemiliki mali mingi kama mfalme Solomon kwenye Biblia walikuwa ni watu watoaji. Kwa hivyo fungu la kumi inaweka ulinzi wa mali yako, inakuwekea ulinzi. Chochote ambacho umekipata hata kama ni kidogo, inakuwa kile kitu utakaa nacho. Toeni zaka kamili nyumbani mwangu, mkanijaribu kwa jambo hili. Hii ndiyo sadaka ambayo ama ndiyo kifunguo ambacho Mungu anataka umjaribu nacho. Kwamba unamwambia Mungu, nimetoa, nimekujaribu kwa jambo hili. Anasema nitawafungulia madirisha ya mbingu. Kumbe fungu la kumi ni kifunguo cha kufungua madirisha ya mbingu. Malachi 3:10, kifunguo cha kufungulisha madirisha ya mbingu. Anasema nitawamwagia baraka hata mkose mahali pa kuweka. Kwa hivyo fungu la kumi linafungua madirisha ambayo yamebeba baraka zako. Chochote ambacho unakihitaji mbinguni kipo, lakini shida ni ufunguo. Shida ya watu wengi ni ufunguo, hawana ufunguo sahihi wa kufungulisha huo mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ufunguo ambao ni fungu la kumi unafaa kujua kuutumia vizuri ili umiliki, lakini pia upate ulinzi wa kutosha. Namba 2, ama kifunguo kingine chini ya sadaka ni kifunguo ambacho kinaitwa dhabihu. Sadaka dhabihu. Dhabihu ni sadaka ambayo ilikuwa inatolewa kwenye madhabahu. Imetokana na neno madhabahu. Sasa ile sadaka ilikuwa inatolewa kwa namna gani? Ile sadaka kama ni mnyama ameletwa na mtu madhabahuni, alikuwa anachinjwa na katwa kwa uchungu wote huo, na alafu yule mnyama anateketezwa. Kwa hivyo kiufupi, dhabihu ni sadaka ya uchungu. Hii ni sadaka ambayo ukiitoa inatumikanga kama kifunguo cha kufunga ule mlango ambao ulileta uchungu kwenye maisha yako. Sijui ni nini ambacho kimekuletea uchungu kwenye maisha yako mwaka wa 2025. Kama ukitoa sadaka ya dhabihu, ujue kwamba uchungu mmemalizana. Ile sadaka lazima ikuumize. Lazima itoke ndani ya moyo, unasikia mimi hiki nimetoa lakini sitawahi kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sadaka ya dhabihu ni sadaka ambao itaumiza moyo wako wakati ule unaitoa, lakini itasimamisha uchungu ambao umewahi kusikia kwenye maisha yako. Kuna watu walisikia uchungu wakati ule waliachwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, wakati ule ambao biashara zao ziliharibika, wakati ule walinyang'anywa uwanja, wakati ule walipigwa na watu fulani bila sababu. Sasa unafaa utoe sadaka ya dhabihu ili usije ukasikia uchungu tena, maana sadaka ya dhabihu inakupeanga kifunguo cha kufunga kila uchungu kwenye maisha yako na kukaribisha furaha katika maisha yako na katika uzao na katika ukoo wako mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hizi funguo ni funguo ambazo ziko katika ufalme wa Mungu, lakini watu wengi wazitumii kwa sababu ya kutokuzifahamu. Sasa nataka niishie pale, lakini I think nimeeleza kuhusiana na vifunguo tofauti ambazo zinahusiana na sadaka. Ambao nimesema kuna kifunguo ambacho ni sadaka bengu, ambacho kifunguo kingine ni malimbuko, kingine ni dhabihu, kingine ni fungu la kumi, kingine ni sadaka ya kawaida. Hivyo vifunguo zote nimezieleza. Kama ukizitumia vizuri, ujue kwamba mafanikio kwako yatakuwa ni kama maji. Barikiwa sana tunapopatana kwenye sehemu ambayo inafuata.
Asante sana.